Usafiri sio kitu. Tutakuwa pamoja leo hapa ofisini. Nitakusubiri mpaka utakapomaliza hizi kazi, nitakudrive mpaka nyumbani.
Kwani ulikuwa unaishi wapi? Eh? Nitakuonyesha sehemu ya kwenda. Toka hapa.
Pole moyo, kono yapitia.
Unajua shemeji, ninachojaribu mimi kuzungumzia ni kuhusu kijana anayekaa hapa nyumbani. Loveness amekuwa anaweka uangalifu sana kwa huyu kijana. Amesahau kabisa kuhusu mimi. Hofu yangu ni kwamba kwenye hii nyumba tayari tupo wanaume wawili. Na hofia sana nafasi yangu inaweza kuchukuliwa na mwanaume mwingine.
Sijakuelewa unamaanisha nini Nyuki.
Maana yangu ni kwamba hapa ndani yupo huyu kipofu na anachukua nafasi yangu kwa ukubwa sana. Loveness sasa hivi anaweka sana uangalifu kwa huyu kipofu na si mimi tena.
Mimi nahisi ni kwa sababu ya hali yake. Unajua yule haoni eh? Na kila kitu anahitaji kusaidiwa. Na ndio maana nahisi yupo karibu naye. Na sidhani kama kuna kingine zaidi ya hilo.
Maya, unajua mimi sio mtoto mdogo. Macho yangu yanaona. Naona kabisa mtu mwingine anaenda kuchukua nafasi yangu. Hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, na ujua moyo wa mwanamke ulivyo dhaifu. Mapenzi huwa yanaanza kwenye urafiki na taratibu urafiki unabadilika yanakuwa mapenzi. Huoni kwa nafasi yangu inaenda kupotea?
Ina maana wewe hujiamini. Ndio maana unahisi Loveness anaweza kampenda mwanaume mwingine tofauti na wewe.
Mimi najiamini sana, lakini hapa ninachozungumzia, nazungumzia moyo. Mimi siwezi kumruhusu mwanamke wangu awe na mazoea na mwanaume mwingine. Hii ni hatari namba moja kwenye mahusiano ya mapenzi.
Lakini nyie wanaume ni wepesi sana wa kusahau. Sijuzi tu Loveness amekufumania na mwanamke mwingine. Na umemwomba msamaha, amekusamehe. Huoni kwamba Loveness ana mapenzi makubwa juu yako?
Kwa hiyo kama nimemuomba msamaha na amenisamehe, kwa hiyo hiyo ndio imekuwa sababu ya yeye kufanya makosa.
Mimi sioni kama kuna kosa lolote hapo. Labda ni wivu na mapenzi ndio yanayokusumbua shemeji.
Natambua lazima uwe upande wa rafiki yako. Hata kuna makosa yanatendeka lazima yafumbie macho.
Sidhani kama wazo lako liko sawa.
Unataka kusema nini Maya?
Mimi pia nilipinga yule kijana kukaa hapa. Lakini nilipojua dhamira ya Loveness ni kumsaidia tu, nikamwacha kae.
Sawa bana, nguvu sana yeye. Kila kitu anaweza kuamua yeye. Lakini mimi ninachohitaji huyo kipofu asikae hapa ndani.
Sijishangai eti kusemwa sipendi, labda chanzo shilingi, mbona hata wenye pesa nao wanatendwa. Sijitetei, labda tuseme vingi, wenda sina bahati, mbona wenye nyota nao.
Shem, utakuwa unanifananisha au mbona sikumbuki kama nakufahamu?
Ah, mimi nakufananisha wewe? Ah, kwani Sam hajakutambulisha nini?
Sam bosi wangu.
Ndiyo, of course. Wewe unaitwa Lisa?
Kwa hiyo Sam ndo amekwambia mimi ni mwanamke wake?
Aswa, wala hajakosea. Kanitambulisha kama wewe ndo ni mtu wake. Nashangaa na huu ni muda wa ofisi, nashangaa huko mitaani huko. Unatafuta nini muda huu?
Kuna jambo la muhimu nalifuatilia.
Jambo la muhimu.
Ni kama lipi? Mimi ni mwenyeji mitaa hii, naweza nikakusaidia pia.
Wewe ni mwenyeji?
Yeah, mitaa yangu yote kote kote hadi kule kote mitaa yangu. Kwa chochote ambacho unachokitaka mimi naweza kukusaidia. Kuwa huru la.
Ni
Nini yuko?
amna, usijali. Kipo ndani ya uwezo wangu, kwa hiyo naweza kukishughulikia mwenyewe. Unaweza kuniacha tu.
Ah, Shem. Niambie mwana.
Alafu samahani, naomba usiniite hilo jina. Kaa vizuri na huyo ndugu yake akueleze vizuri. Mimi sio shemeji yako. Yule mimi ni bosi wangu tu.
He? Usifanye hivyo. Unajua Sam jinsi gani anavyokupenda. Wala usingemkatili kiasi hiko. Hem, kaa chini nifikiria kwa mara ya pili tena kwa mara nyingine. Ana kitu moyoni mwake, anataka kuongea juu yako. Ukituliza akili utapata mwanaume sahihi sana katika maisha yako.
Ina maana hili swala ameitangazia dunia nzima.
Hapana, sio dunia nzima, ni mimi tu kaniambia. Usifikirie watu wengine.
Pole moyo kono yapitia, ama pito mwisho tafikia. Walishasema penzi uvumilivu, mbona nishavumilia sana, hayavumiliki haya. Wakasema penzi pesa, mbona nishazitoa.
Kulikoni? Mbona unaonekana umechoka sana? Kama umetoka kukimbia mbio za mwenge.
Wewe acha tu ndugu yangu. Nilikuwa namtafuta Kabila, nipo kwenye harakati hizo. Ndio maana unaona niko hoi hivi. Nimeanza kuzunguka ule mtaa ambao nilimgonga na gari kwa mara ya kwanza. Nikahisi huenda ndo mitaa yake nitamuona. Mpaka nafika huku mtaani kwako namtafuta yeye. Na mpaka sasa hivi sina dalili zozote za kuipata hata harufu yake.
Yaani wewe Lisa unakuelekea, unaenda kueuka. Yaani wewe unaacha kazi yako, unaenda kumtafuta mtu ambaye haeleweki kweli?
Kwa kweli haeleweki, ila kwangu mimi na kwa Mwenyezi Mungu na kwenye watu wenye roho ya utu na ubinadamu anaeleweka. Huwezi kulielewa hilo kwa sasa hivi mpaka atakapokuja kukukuta na wewe.
Sasa utachanganyikiwa. Asubuhi mimi nimepigiwa simu na Shem Nyuki. Nikajua upo nyumbani, nilipofika pale nimekuta yuko peke yake. Alikuwa ananidodosa kuhusu wewe. Nyuki anaonekana kupenda sasa hivi. Kwa sababu anavyoongea namuona kabisa yani kama yani ametulia hivi.
Alikuwa anahitaji nini hasa kikubwa?
Basi tu alikuwa ananiuliza kuhusu kipofu wako. Mimi nikamwambia Shem, Lisa nakupenda sana na uko peke yake kwake. Hana imani kabisa na yule kipofu.
Achana naye bwana, mimi nimeshamzoea na gubu lake. Tutaenda naye hivyo hivyo anavyotaka yeye na mimi ndo ninavyotaka. Kwa sasa hivi namwacha kama alivyo. Akitaka hivi sawa, akitaka vile sawa, akitaka huku sawa, akitaka kule sawa. Mimi sasa hivi nadili na mambo yangu ya msingi.
Sasa hivi kidogo umeanza kukua. Naona sasa hivi unampotezea Nyuki.
Sio nampotezea yeye, nayapotezea mambo yake na gubu lake. Maana nikimwendekeza atakuja kuniua na pressure. Haya bwana. Wewe ulikuwa unaenda wapi sasa?
Mimi mwenzio nimefika nyumbani, nimeoga nikatafute chakula, ndo nagongana na wewe hapa njiani.
Kwani umeshindwa kupika Maya? Si mwanamke wewe?
Yaani sina mudi hiyo, nimechoka alafu Lisa.
Haya bwana, utakuja kutia aibu kwa mume wako.
Mume gani? Uongo.
Mimi ngoja niendelee na prosesi zangu za kumtafuta Kabila. Nizunguke zunguke mpaka jioni. Kama nikibahatika kumpata, asante Mungu. Nisipobahatika nitajaribu tena na kesho na kesho kutwa.
Aha, shikamoo Kaberi.
Niache tena kunichokoza. Unaenda kula?
Nenda kutafuta chakula nimekwambia Lisa.
Twende basi wote na mimi nile afu ndo niendelee na hii kazi.
Ah, tuondoke. Pole.
Sijishangai eti kusemwa sipendi, labda chanzo shilingi, mbona hata wenye pesa nao wanatenda.
Mimi nimetokea ofisini na nimeambiwa kule haujafika, nimeambiwa huko huko mitaani. Sasa nashindwa kuelewa huko mtaani umekuja kufanya nini?
Wewe acha tu bosi wangu, kuna matatizo nilipata.
Jana wakati natoka ofisini, gari yangu ilipata pancha. Sasa kuna vijana nilikutana nao mtaani wakanisaidia kurekebisha. Sasa katika kunisaidia naona waliondoka na bahasha yangu. Sijui alijua kuna hela mle. Ile bahasha ina vitu vyangu vya muhimu, kuna kadi zangu za benki, kuna vitambulisho, yani kuna vitu vingi sana vya muhimu. Bahati nzuri pale gari liliponiharibikia, kwa pembeni kulikuwa kuna mama mmoja hivi anafanya biashara. Yule mama akaniambia anawafahamu wale vijana, ndo kanielekeza maeneo haya.
Ah,
Ndo nipo kwenye harakati za kuwatafuta ili nipate vitu vyangu, hata kwa kuwalipa tu hela.
aisee, pole sana. Kwa sababu nilikuwa na hofu sana na wasiwasi, huyu ana kitu gani, ana tatizo gani? Lakini kama jambo lenyewe ndio hilo, naomba tuongozane wote kwa ajili ya usalama wako. Please, naomba usinikatalie. Kwa maana huku mtaani huwezi kujua, unaweza ukakutana na vibaka.
Hapana bosi, wewe haina haja ya kukusumbua. Wewe ungeendelea tu kuendelea na majukumu ya kazi ofisini. Mimi hili swala naweza kuliclear mwenyewe, sihitaji hata msaada.
Lisa, haunisumbui na hujawahi kunisumbua. Hii nafanya yote ni kwa sababu nakujali na kupenda. Sasa kuna ubaya gani mimi nikiongozana na wewe kwenye jambo lako?
Hakuna ubaya, lakini ukumbuke hadhi yako na yangu tofauti. Hivi kweli na heshima ulionayo uanze tutembezane kweli huko Uswahilini? Si nitakuwa nakucholesha.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nipo kwa ajili yako. Na kila ninachokifanya najua mimi mwenyewe kwa nini nafanya. Please usinikatalie.
Sawa, kama umeamua iwe hivyo.
Sawa, ni huku ni huku.
Nilikuwa nashuka huko chini.
Basi twende. Vipi? Mbona umesimama?
Nimechoka, yaani nimechoka sana. Mwili wote hauna nguvu. Nahisi nahitaji kwenda kupumzika.
Ah, sasa utakosa haki zako za msingi.
Ndiyo, lakini sasa unadhani nitafanyaje? Tumeshazunguka kutwa nzima, hakuna cha maana tulichokipata. Hata nikiendelea kuzunguka mpaka usiku wa manane, hakuna nitakachokipata zaidi ya kujichosha tu. Hapa nikubali tu kuwa nimepoteza, nikae nitulie, nitafakari nijue naanza vipi, maana nimeshapoteza kila kitu cha muhimu hapa.
Haya sawa. Sasa kwa hivyo ulivyochoka, naomba nikudrive nikurudisha nyumbani. Kwa maana utashindwa kuendesha.
Hamna bana, siwezi kuendelea kukusumbua. Wewe pia nahisi utakuwa umechoka. Kwa sababu kama mimi tu mwenye tatizo niko hoi, wewe msindikizaji. Wewe nenda tu kapumzike bosi wangu, tutaonana kesho ofisini. Nita drive mwenyewe wala usiwaze. Pia nisamehe kwa kukusumbua na asante kwa kunijali.
Ah, mimi haujanisumbua kwa sababu nipo kwa ajili yako. Hizi jitihada zote tunazozifanya ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Basi haya sawa, kama umeamua hivyo.
Nashukuru.
Halo? Kama umeshindwa kumhudumia mtoto wako, niambie nijue nini cha kufanya. Halo? Wenyuki wewe. Sasa endelea kukaa kimya hivyo, nitakuonyesha nakwambia. Endelea kukaa kimya hivyo.
Lisa, Lisa. Ndio nini sasa kuondoka asubuhi asubuhi hata tujaagana? Eh? Eti kwani mimi na wewe tuna ugomvi mpaka inakuwa hivyo?
Wala hatuna ugomvi wowote, unajishtukia tu. Nimechelewa kazini, nahitajika kuwahi.
Hata kama Lisa ndo iwe hivyo kweli. Unajua ni kweli umechelewa kazini, lakini tujawahi kuishi hivi kabla. Mimi na wewe tunapaswa kupambania kile tulichokianzisha pamoja.
Sawa.
Lisa, kuna shida gani?
Halo? Kama umeshindwa kumhudumia mtoto wako, niambie nijue nini cha kufanya.
Hivi una mtoto?
Mtoto? Ah, haku. Sasa mimi mtoto ni mtoto wapi? Alafu nawezaje kuficha jambo kubwa kama hilo? Sina mtoto kabisa na sijawahi hata kumpa mtu yoyote mimi. Sina. Kweli mimi nataka kuzaa na wewe. Simfikirii mwanamke mwingine zaidi yako. Sawa?
Okay, naomba niende kazini basi.
Uwe na kazi njema. Tutakutana baadaye. Hii amejuaje? Ina maana sasa hey. Pokea simu, pokea simu. Salome. Hivi jana usiku ulinipigia simu? Jamani. Haya, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye.
Pole moyo kono yapitia, ama pito mwisho tafikia. Walishasema
Nimekamilika.
Lisa, vipi, mbona uko hivyo?
Hamna, niko sawa tu, usijali.
Uko sawa wakati nakuona kabisa hauko sawa. Una tatizo gani?
Sijisikii tu vizuri ila niko okay.
Hapana. Unajua mimi nakufahamu vizuri na tunafanya kazi wote muda mwingi, tunakuwa karibu. Kwa hiyo unapokuwa tofauti mimi nakufahamu. Na unapokuwa wewe hauna raha unanikosesha na mimi furaha. Nini kinakuchokusumbua? Kuna mtu amekuuzi huko? Sasa tatizo nini mama?
Hamna bosi. Naomba niende nikamalizie kazi nyingine kabla muda wa lunch haujafika.
Huwezi ukaenda kumalizia kazi kwa hali hiyo. Yaani urembo wako wote umepotea kwa hayo mawazo ulikuwa nayo leo. Unajua wewe ni msichana mzuri sana. Unatakiwa muda mwingi uwe na furaha.
Na furaha yako ina muunganiko na kwangu. Unapokuwa wewe na furaha na mimi natabasamu. Sasa hauna raha kweli, utaweza kufanya kazi leo?
Taweza.
Sawa, lakini utakuwa wewe makini. Kama kuna tatizo lolote, mimi ni kama security wako. Nataka muda wote unaniambia. Sawa?
Okay, sawa. Leo usiniwekee oda, kutoka lunch.
Kwa nini? Nimeshazoea tu kwa lunch yote pamoja. Sasa leo peke yangu kweli nitaweza?
Sijisikii hata kula, sijisikii kufanya chochote. Akili yangu ni kama imecorrupt. Nipo kwenye sintofahamu. Kwa hiyo nahitaji muda mwingi sana wa kuwa peke yangu ili nijitafakari, nipate majibu sahihi. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja mbele yangu, yani sikielewi, yani
Unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Binadamu tunashauriwa tusio na msongo wa mawazo kupitiliza. Hii itakusababishia madhara mabaya kwenye maisha yako. Na utakapopata madhara, na mimi utakuwa umeniathiri moja kwa moja. Naomba upate muda mzuri wa kupumzika, lakini hicho unachokiwaza jaribu kunishirikisha na mimi nikusaidie. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
hivi basi wewe na mtoto.
Hapana. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimeuliza tu. Kwa mfano, unaweza ukawa na mtoto, maybe kuna mwanamke ulishazaa naye hapo nyuma. Kwa sasa hivi ukawa na mahusiano na mwanamke mwingine. Je, huyu mwanamke uliye naye sasa utamweka wazi kuwa ulishawahi kupata mtoto au utamficha?
Hey. Pole moyo kono yapitia, ama pito mwisho tafikia. Walishasema penzi uvumilivu, mbona nishavumilia sana, hayavumiliki haya. Wakasema penzi pesa, mbona nishazitoa